Mara ya kwanza ligi ilivyokuwa imeanza nilifikiri itakuwa ni mbio za Simba na Yanga kwa sababu Azam walikuwa wana impress, lakini siku za karibuni toka ujio wa mwalimu aliokuja wa Azam na benchi lake, naona Azam imebadilika kwa kasi sana. Wamekuwa wakipata matokeo lakini wamekuwa wakicheza vizuri, yani wamekuwa wana promise kitu fulani ambacho kwenye timu yao. Kwa hiyo sasa naona zimekuwa ni mbio za timu tatu, kwa maana Simba, Yanga na Azam wote wapo kwenye mbio za ubingwa, ingawa kwenye top 4 ndio timu zimeongezeka. Maana hapo utakwenda kumuongeza Polisi, Mbeya City, Dodoma ambao nao wameingia kwenye kundi hili kwenye kwenda kwa ubingwa. Bado na Simba, Yanga, Azam wana nafasi ya kuwania ubingwa katika msimu huu.
Yanga kwenye dakika 90 inabebwa na safu ipi haswa? Ulinzi, kiungo ama ushambuliaji?
Mimi nikiwaangalia kwa upande wa Yanga naona sehemu ambayo wamekuwa ikiwapa nguvu sana ni kwenye sehemu ya kiungo, ndio imekuwa ni mzizi mkubwa sana, kwa sababu kiungo ndio ambacho kinatengeneza connection kati ya sehemu ya ulinzi na sehemu ya ushambuliaji. Kama utakuwa na safu ya kiungo ambayo haiko, yani ni weak, ni rahisi kuweza concede magoli, lakini pia ni ngumu kuweza kufunga kwa sababu wao ndio wana link. Kuna wakati wao ndio kazi yao ni kuweza kuregulate, kuweza kupoza mashambulizi, kuweza kunyang'anya mipira, kuweza kutafuta option ambazo zitakuwa ni rahisi kwa timu yao kuweza kushambulia, kuweza kuangalia magepu yapi ambayo hapo tuweze kushambulia tupitie huko huko. Kwa hiyo safu ya kiungo ina watu ambao mimi nasema wanatumia ile commanding language, watu ambao wana command Yanga ifanye nini. Unapomzungumzia mtu kama Bangala, amekuwa kwenye kiwango bora, amekuwa ndio akiamrisha timu iende kwa rhythm gani, kama timu ikimbie, kama timu iweze kupata tempa, kama safu ya ulinzi iweze kurelax. Amekuwa akisaidia walinzi wawili. Leo namzungumzia mtu kama Jobu pamoja na Mwamnyeto, wamekuwa ni bora siku za karibuni, lakini ubora wao pia unakwenda kuongezewa nguvu na Bangala ambao anakaa katikati yao. Kabla hujamfikia Mwamnyeto, kabla hujamfikia Jobu, lazima kwanza umezane na Bangala. Lakini pia Aucho amekuwa akipoza tempa kwa sehemu katikati na akitoa option nyingi za kuweza kupasa mipira na kufanya watu kama kina Faisal waweze kuwa mobile, waweze kucheza. Mtu kama Saido amekuwa na uwezo mzuri pia. Mtu kama Faisal Salum tunafahamu amekuwa akiunganisha timu, amekuwa akilainisha timu, lakini pia amekuwa akifunga. Kwa hiyo ukiangalia safu ya kiungo, kwa maana ninamzungumzia Bangala na Aucho, lakini pia ukimwangalia Mwamnyeto pamoja na Jobu, kuna wakati wanakuwa wanasogea juu kwenda kuongeza idadi ya viungo. Kwa hiyo safu ya kiungo na ulinzi ndio imekuwa ni chachu ya matokeo, ndio maana unakuwa unapata ushindi, kwa sababu ushindi maana yake ni kuwa goli moja mbele ya mpinzani wako. Kwa hiyo kama unashinda goli 1-0, maana yake defense imefanya kazi nzuri kuweza kumaintain ile moja, lakini unaweza ukafunga goli moja alafu ukawa umeconcede goli tano ikawa haina mantiki. Kwa hiyo binafsi yangu safu ya ulinzi na kiungo ndio imekuwa chachu, ingawaje hautaacha kuzungumzia ubora wa mtu kama Mayele, ingawaje unaweza kuona kwamba hajafunga magoli mengi sana tofauti na watu wengine, lakini kile ambacho anakifanya ni kitu kikubwa sana. Wakati mwingi amekuwa akiamua mechi ambazo zinakuwa ni ngumu, zinakosa option. Kwa mfano ukiangalia kwenye mechi ya Polisi, yeye ndiye alikwenda kuinitiate, maana bila juhudi yake ile pengine ile mechi ilikuwa inakwenda kuwa sare, kwa sababu Yanga hakupata nafasi nyingi za wazi, akaweza kwenda kuamua mechi na kupata matokeo. Lakini pia amekuwa akitoa option, ni mtu ambaye amekuwa ni msumbufu. Kuna wakati anakuwa ni playmaker, anarudi chini, anachukua mipira, anatoa pembeni, kuna wakati anaenda pembeni, amekuwa akisaidia kutengeneza magepu kwa wengine kama kina Saido, kina Faisal kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa watu ambao akiendelea kuwa bora atakwenda kuwasaidia Yanga, kwa sababu amekuwa na vitu vingi ambavyo wengi wamekuwa hawana.
Mukoko Tonombe ameshindwa pressure iliyopo kwenye safu ya kiungo ya Young Africans. Sure Boy anaenda kuihimili.
Sasa inategemea na plan za mwalimu. Ujue kupanga ni kuchagua, na ligi tulivyozungumza ni mechi nyingi. Unazungumzia sasa bado mechi 17, lakini bado kuna kombe la FA, Yanga wanashiriki wapo. Kwa hiyo kuna mechi nyingi za kuweza kucheza, na nafikiri mwalimu kila mchezaji anayomuita anamuita kwa sababu unajua kuna wakati tunakuwa tunaangalia tu saa pengine unamchukua pengine mtu kama Ushindi anakuja kucheza wapi wakati una Morocco unaye, au unamchukua mtu kama Ngushi anakuja kucheza wapi? Tayari una mtu kama Kambo, una mtu kama Yele. Ngushi wa nini kwenye timu anakuja kucheza? Timu bora inatengenezwa mazoezini, na mazoezini lazima ile timu A ipate ushindani kutoka kwenye timu B ambayo iko bora. Mathalan leo golini anakaa Diarra golini, mwalimu anaamua kutumia 4-4-2, kwa maana mbele anakwenda kutumia striker wawili, maana yake anamtumia Mayele, anamtumia na Makambo kwenye timu yake ambayo mazoezini anakwenda kujiandaa. Ile timu B inakwenda nani? Unaona eh? Hasa kama utakuwa huna striker watatu mwenye uwezo, maana yake Diarra atakuwa anakosa challenge wapi?
Mazoezini. Lakini the same hata kwenye winga. Huku leo unakuwa pengine una Moloko kwenye timu A, timu B kuna nani? Je, Yasin Mustafa, je, mtu kama Bwana Shomari anakwenda kupata challenge kutoka kwa nani? Kwa hiyo unapokuwa na timu ambayo ina wachezaji wengi wenye ubora unaofanana, maana yake inakwenda kumpa mwalimu option kwenye kiwanja cha mazoezi. Atakuwa na timu mbili ambazo zina midhani inayofanana. Leo just imagine timu nyingine ina Mauya kiungo, ina Sure Boy kiungo, ina mtu kama Makambo, timu nyingine huku una kama hivyo una Mukoko, una Aucho, una Bangala, una Faisal. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo radha ambayo inakwenda kupatikana, kwa inapelekea mwalimu aweze kuwa na option kwenye pande, kwa sababu huwezi kila siku kutumia system moja. Kuna mechi ambazo utakwenda kama uko ni favorite wa mchezo, maana yake unakwenda kushambulia, maana timu ile opponent wako anakwenda kujiandaa kukabili wewe, lakini kuna mechi nyingine utakwenda kujihami, na wewe utakwenda kuwa ni kama second team, kwa maana utegemee aje then uweze kureact. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao watakwenda kupa matokeo katika mazingira yote ya kiwanja. Kwa binafsi nafikiri usajili ulioufanya ni mzuri na unakwenda kuongeza option kwa walimu kuweza kuwa na timu ambayo anaweza kaipanga na kuweza kumpatia matokeo.